Kuna uvimbe kwenye tumbo, alafu mgongo. Mgongo ulisema umekusumbua tangu lini?
Toka mwaka wa pili unanisumbua.
Mwaka wa pili.
Nilikuwa nafanya kazi ya usafi kwenye ofisi moja ya jiji. Kwa hiyo ndo nikaanza kuumwa hapo.
Maanake huyu pingili zimeharibika kwenye mgongo. Sawa? Tunataka tusaidie. Wewe ulisema uvimbe umekusumbua tangu lini?
Kama miaka miwili.
Wewe uvimbe miaka miwili. Sawa? Sasa mama piga hatua mbele. Inama kidogo. Tena. Tena. Haya, funika macho yako, unaingia theater hapa. Huyu diski za mgongo zimeharibika, zimesagika. Tunataka tuzisafishe saa hii. Naondoa hiyo mchanga na hiyo sumu. Ondoa hiyo sumu yote. Nachukua diski mpya kutoka mbinguni. Haya, inuka. Uvimbe ulisema uko sehemu gani?
Upande hapa.
Ukibonyeza unakuwa unasikia.
Unasikia Mungu tu kwa mbali.
Haya, inua mikono juu. Ondoa hiyo uvimbe, sumu yote. Sogeza hivi. Rudisha nyuma kidogo, lale vizuri. Laze vizuri. Wewe simtumie akili. Ewe jini, haya ondoka. Acha moyo. Acha moyo. Go. Toka, acha moyo wake. Aga. Toka ndani yake. Fire. Moto, achia. Moto achia. Achia haraka. Kila mtu sema moto.
Moto!
Kwa sauti.
Moto!
Kwa sauti.
Moto!
Kwa sauti.
Moto!
Kwa sauti.
Moto!
Tena.
Moto!
Mara ya mwisho.
Moto!
Hatateseka tena huyu, yuko huru. Bado. Bado kifua. Haya, niangalie. Fungua macho niangalie mimi usoni. Njoo kwenye kifua amemweka kipepeo hapa hivi. In Jesus name. Loose go. Achia mwili wake. Huyo sio kwako tena. Anakombolewa na Yesu. Hicho kipepeo chako ninaking'oa kuanzia leo. In Jesus name. Naondoa sumu yake yote kwenye mapafu, kwenye moyo. In Jesus name. In Jesus name. Hiyo sumu yote naing'oa. Na kuua leo. Na kuua leo. Na kuua leo. Hautaishi. Hautaishi ulipo. Hautaishi ulipo. Hautaishi ulipo. Kwa jina la Yesu. Siafu zote umemlisha, ninaziondoa. Na choma moto hizo masiafu zote. Aha. Unataka nini? Unataka nini? Ya? Unataka nini? Ya? Haraka. Achia ndoa, hela, mali, uchumi, kila kitu. Achia hela. Achia hela. Toa kila sumu yote. Hii mikono yote na ikarabati leo.
Huyu sio mke wako tena, nakupa talaka leo. Huyu mwanamke arudi hapa, awe huru, free in Jesus name. Amen. Unaitwa nani?
Hadija.
Hadija. Kwa nini unaenda kwa waganga sana? Ha? Nakuona kwa waganga. Unataka kufanya nini? Ati? Uendaki kwa waganga?
Siendagi.
Uendaki? Kweli?
Kweli.
Kweli?
Siendi.
Niangalie usoni. Hujaenda kwa mganga wa kienyeji? Ya? Eh?
Hapana.
Hapana. Ah. Naongea na mapepo, naongea na mtu. Mwache, mwachieni. Naongea na nyinyi majini, mwachieni huyo mwanamke. Mmempeleka kwa waganga kufanya nini? Ya? Kufanya nini mlimpeleka?
Hapana.
Hapana nini? Ya? Na huyo mganga mnamfanya awe mume wake kwa nini? Ya? Ya?
Hapana.
Ulimuoa wapi? Ulimuolea wapi? Haya, huyo sio mke wako tena kuanzia leo. Mwache arudi kwa mume wake. Mwache aende kwa mume wake. Kila mtu sema talaka.
Talaka.
Sema tena.
Talaka.
Sema tena.
Talaka.
Sema tena.
Talaka.
Benedetta, gusa kiuno chake hapa hivi kwenye maungio hapo. Kidole chako hapo, gusa hapo. Chomoa kwa nguvu, 1 2 3. Benedetta, chomoa kwa nguvu. 1 2 3, chomoa. Hadija, nakuuliza, ulikuwa unaenda kwa waganga kufanya nini? Na wewe unaniambia hujawahi enda kwa waganga.
Mimi nilikuwa sijui naenda kufanya nini.
Eh?
Nilikuwa sijui naenda kufanya nini.
Ulikuwa hujui ulikuwa unaenda kufanya nini? Lakini ulikuwa unaenda.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ulienda kwa waganga wangapi?
Sikumbuki.
Ukumbuki idadi? Maanake ni wengi.
Sio wengi sana, ila ni wengine wameshakufa.
Wengine wameshakufa.
Ndio.
Oh.
Na wafahamu wamekufa wawili.
Oh. Haya. Ulisema mwanzo mgongo ulikuwa unauma. Nataka ukague mgongo, unauma tena?
Sasa hivi sisikii maumivu yoyote.
Inama. Inuka. Inama tena. Mwanzo ulikuwa unaweza kuinama hivyo?
Nilikuwa nikinama hata nikifanya usafi nafanya hatua kadhaa nachoka hapa.
Eh.
Yaani nikifagia kazi zote ya kuinama nachoka hapa. Alafu nasikia maumivu hapa.
Haya, bonyeza hapo, sema ulikuwa unauma.
Sasa hivi sisikii kitu kwa muda huu.
Hausikii kitu. Ah, ulikuwa unaweza kuchuchumaa?
Ndio.
Ah, haya. Sasa sogea hapa. Mume wake yuko wapi? Njoo. Huyu mlikuwa mnashare ndoa na mganga wa kienyeji. Umenisikia? Yoka hivi. Mlikuwa mnashare ndoa na mganga wa kienyeji. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na huyo mganga wa kienyeji ndio alikuwa anazuia hela.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Sasa wewe unahitaji maombi mengi.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Wewe unahitaji tu ukaendelee na matendo ya mitume, hela zitakuja.
Sawa sawa.
Kabisa mke wako, mshike mke wako sasa umpokee. Ndio unampokea hivyo mke wako? Mimi nakurudishia mke huyu sasa hivi leo hata milikiwa na waganga tena. Mkumbatie vizuri. Eh?
Pokea.
Umpokea?
Ndio.
Kuanzia leo huyu ndio mke wako, hata kujibu vibaya tena.
Sawa sawa.
Siku na wakati alikuwa anakujibu vibaya.
Sana sana.
Eh?
Sana.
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 Hata kujibu vibaya tena. Kuna wakati ulikuwa unarudi unakimuongelesha amenuna.
Amenuna.
Haongei. Yeah, hata kununia tena.
Kitu sio kitu, mtu kanuna.
Kitu sio kitu, mtu kanuna. Mganga wa kienyeji yule alikuwa anajinunisha. Mwende mkaishi.